Unajua umbali, yani amepoteza mpira umbali aliyokuwa mshambuliaji ilikuwa ni ngumu. Na wakati mshambuliaji alienda kufunga bao anafunga, alikuwa na watu watatu mpaka wanne.
Of course upo sahihi, lakini ninachokisema ni kwamba wakati unapoteza mpira usiwe na ile mentality ya kwamba si hapa nishafanya kosa tunaenda kufungwa. Inawezekana lolote lingetokea labda. Na kama wewe unafanya recovery kwa kasi, ungekuwa unaongeza idadi ya kwenda kuwasaidia wenzio namna gani ya kukabiliana na ile hatari. Kwa hiyo cha msingi ni kuboresha tu na kuimarisha, lakini kwa mwalimu yeye ni taratibu, anaendelea kufanya mipango yake na mwisho wa siku tusubiri tuone ni nini ambacho atakifanikisha na wapi atahitaji maboresho zaidi.
Na lazima pia tuwapongeze viongozi wa Simba kwa kupata hizi mechi mbili za kirafiki.
Kirafiki.
Kwa sababu wamecheza jana lakini watacheza pia tarehe 12.
Na mechi nyingine?
Wanacheza. Wao hao wao.
Ah, okay.
Al Hilal. Unajua Al Hilal wana mechi ya Champions League na Police Kenya tarehe 17. Simba wao wanacheza tarehe 19. Lakini kwa taarifa ambazo ninazo tarehe 12 pia watapata mechi ya kirafiki.
Okay.
Ukitazama Simba na Al Hilal ni timu ambazo hazijapishana sana kwa maana ya quality, na unatarajia testi ambayo wote wanaipata wakikutana ni testi ambayo unaipata kutoka kwa timu kubwa zaidi kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Kwa hiyo ni sehemu sahihi ya kuweza kuona makosa, ni sehemu sahihi ya kuweza kupima fitness level ya wachezaji wako, ni sehemu sahihi ya kuweza kupima concentration ya wachezaji wako, ni sehemu sahihi ya kuweza kupima utayari wa wachezaji wako kama wako tayari kucheza mechi zenye intensity na ushindani mkubwa. Kwa hiyo hii fixture ya mechi mbili dhidi ya Omdurman ni fixture nzuri sana kwa upande wao. Na tumeona jinsi ambavyo jana Simba wanaweza kuwa pressed wakapoteza mpira na kaenda kufungwa. I'm sure enough tarehe 12 Pantev atarekebisha hicho kitu, atawaambia kwamba lazima tuwe na ustahimilivu ambapo tunakuwa tuna mpira na hususa kwenye transition tunatoka nyuma tunakwenda mbele. Hatuwezi kuwa tunapoteza mipira kizembe kwenye maeneo hatarishi, kwa sababu tukipoteza tutaadhibiwa kama ambavyo tuliadhibiwa dhidi ya Omdurman. Kwa hiyo nadhani mwalimu akiwa anapata hivyo vitu kwenye mechi za kirafiki ni rahisi kuweza kuvifiksi pale ambapo ataelekea kwenye mechi za ushindani, basi wanakuwa wako tayari, wanaelewa ni nini ambacho mwalimu anakitaka. Na mechi hatujaiona kwa maana hatujaona dakika full.
Zote.
Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kujadili kwa kina, lakini tunachokijadili ni kile ambacho tumekiona, matukio machache ambayo tumeyaona yamepostiwa, kwa sababu ilikuwa ni ndoo. Lakini I'm sure enough ni testi nzuri sana kwa upande wa Simba kujiandaa na mechi dhidi ya Nsingizini. Nsingizini nadhani na Simba ni vitu viwili tofauti. Na nadhani advantage ambayo labda watakuwa nayo Nsingizini ni kwamba wao wanaweza kuijua vizuri Simba kuliko ambavyo Simba watawajua wao. So tunajua ligi ya Eswatini ni ligi ndogo kwa namna moja ama nyingine, na inawezekana hata uonekanaji wake ni mdogo ukikompea na ligi yetu. Sisi mtu anaweza akachukua Azam TV, anaweza akaangalia Simba inaonekana kwenye vingamuzi vikubwa vingine vya makampuni mengine. Kwa hiyo inawezekana Nsingizini wao wamekuwa wanaiona Simba kwa sababu imekuwa inashiriki michuano ya kimataifa, inafika mbali zaidi. Kwa wao wanaweza kuwa na nafasi nzuri ya kuijua Simba na baadhi ya wachezaji kuliko Simba ambavyo wanaijua Nsingizini. Kwa hiyo ni nini ambacho kinafanyika? Lazima ujiandae, lazima uingie na plani zaidi ya 2 mpaka 3. Kwamba Nsingizini nikiwakuta na plani hii basi naweza nikabadilika ndani ya dakika 10 nikaja na plani ya pili ili kuweza kuwateketeza. Na wao wakibadilika basi nakuja na plani ya tatu. Mara nyingi sana ukienda kukutana na timu ambazo huzijui vizuri, lazima uwe na plani kuanzia 3 na kuendelea. Ukienda na plani moja watu wanaweza kukushangaza.
Na mazuri zaidi.
Lakini pia ni jambo zuri pengine kwa meneja ambaye ndo ameanza na timu kupata ushindi, anaweza kumuongezea kitu katika ufundishaji wake ama katika njia yake ambayo anapita. Maana hapa Tanzania ama sehemu yoyote ile ukienda afu ukaanza vibaya, mambo yanakuwa mengi au yanakuwa tofauti upande wako.
Advantage aliyokuwa nayo meneja ni kwamba yeye ni mpya na kila mchezaji wa Simba sasa hivi ni mpya. Kwa maana kama kuna mtu alikuwa under favor chini ya Fadlu Davids, basi hiyo kitu haipo tena. Kila mchezaji kwenye kikosi cha Simba sasa hivi ni mpya na wote wako sawa. Kwa hiyo advantage atakayokuwa nayo meneja ni kwamba kila mchezaji atakuwa anajitoa kwenye mechi na uwanja wa mazoezi ili kutaka kumimpress ili aingie kwenye kikosi cha kwanza.
Na ndo pale walimu huwa wanatumia nguvu ndogo sana ya kuwa motivate wachezaji, kwa sababu wao kwa wao wanashindana kuchukua nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Na mara nyingi sana ukitazama timu ambazo zimebadilisha makocha huwa zinacheza kwa kasi, utashi mkubwa, kwa sababu kila mchezaji anataka kuimpress. Kwa hiyo ni advantage ambayo atakuwa nayo meneja. Lakini kwa bahati mbaya jana amecheza hayuko na full squad. Tunajua kuna international break, baadhi ya wachezaji wako kwenye mataifa yao, lakini hao wachache ambao walikuwa nao jana nadhani amepata nafasi ya kuweza kuwajua na kuwastadi. Kwa hiyo mdogo mdogo anaweza kuwa anapata idea ni nini ambacho anaweza akafanya kupitia wachezaji hao ambao amewaona. Na ili kundi litakaporejea kwa maana ya tarehe 14, 13, 15, basi anaweza akatrain nao siku mbili tatu. Mchezaji mzuri utamuona tu na akapata kikosi cha kwanza ambacho kinaweza kupambana na Nsingizini. Na kwa bahati nzuri pia yupo Matola ambaye anaijua vizuri ile timu. Kwa hiyo nadhani wanaweza wakashauriana na wakaja na solution nzuri zaidi kwa ajili ya mechi ya tarehe 19 dhidi ya opponent kutoka Eswatini.
Na moja kati ya vitu ambavyo wakati mwingine makocha wa kigeni especially hawa wanaotoka Europe wanakuwa nacho ni kitu ambacho unaweza ukakiona hata kwa mfano kimetokea Yanga. Umeona jinsi ambavyo Romain Folz alivyompa nafasi mtu kama Aziz Andabwile. Kwake anaona Andabwile ni more valuable kuliko hata mtu ambaye amesajiliwa kwa mapesa mengi kutoka mbali huko na anashikilia huo msimamo. Kwa hiyo hata Dimitar Pantev, you never know, unaweza ukakuta kuna mchezaji akapata nafasi na kocha akawa anamuelewa, watu wakashangaa kwamba imekuwaje kocha amemuelewa, ni kwa sababu ya kipindi hiki. Kwa hiyo kuwa na kocha karibu kwa wakati huu kuna advantage yake, kwa sababu kocha kuna msemo anakuambia first impression lasts the most, kwamba yani mtu kile anachokiona kwa mara ya kwanza ndio kinakuwa kinabaki kama taswira yake juu yako. Kwa hiyo kuna mtu hapa anaweza akajitokeza akapata nafasi, watu wakashtuka. Wakati mwingine ndio faida ya kuwa na kocha kama huyo ambaye anampa kila mtu nafasi ya kuanza mpya, ya kuanza upya kama alivyosema Hans.
Lakini mimi sikuona mechi na hizo clips sijaona, lakini watu waliochungulia pale, kuna watu jana walikuwa wanachungulia pale.
Yeah.
Nasikia ni kama ile Barcelona ya nani hiyo ya 2007, hiyo class ya kina nani,
2009 Pep.
Wacha tuendelee kusikia mpaka tutakapoona.
Nadhani mimi kwa nilivyoiona Gaborone United, I think wanacheza more direct kuliko hicho unachokisema. Kwa hiyo ambacho labda tutegemee kukiona cha tofauti ni kwamba kwa sababu Simba ya Fadlu blueprint yake ilikuwa ni kudominate build up. Kudominate build up, na yeye Fadlu alikuwa ni mtu ambaye anapendelea mpira wa slow build ups. Sawa.
Ndio.
Sasa tofauti yake kubwa na Dimitar Pantev ni kwamba Dimitar anaonekana yeye kama kile ambacho Hans anakiita heavy metal football, kwamba yeye anataka mkimbizane muda wote, anacheza direct, lakini timu ikiwa iko willing ku win possession kwenye final third na zile pasi zinakwenda kwa kasi kidogo tofauti. Kwa hiyo hicho unachokisema nadhani tutaona tofauti kidogo
Na hata kama Simba ya Dimitar itataka kucheza hiyo possession based football, sidhani kama ingeweza kuonekana jana kwa siku ya kwanza.
Si watu wameona, we si mechi ukuona?
Yani binafsi nadhani sidhani hicho kitu tunaweza tukakiona maybe wiki 3
Ah, okay.
with
zijazo,
Watu labda watu
time. Yani
mwezi,
Hata miezi miwili.
anachojaribu kusema Hans ni kwamba ni ngumu sana kuona
hata mwezi, miezi miwili.
lakini watu wanaweza kuwa wameshaanza kuona, si unaanza tu
hayo mabadiliko.
Sasa nani alikufikishia taarifa Juma?
unaona
Hayo inategemea.
kule watu hawaishi Mbweni.
Juma hayo bwana.
Na wakati mwingine Juma, timu inaweza ikawa ina umiliki mkubwa sana wa mpira. Ni vyema ukashuhudia hiyo mechi, kwa sababu kuna muda timu inaweza ikawa inacheza kwenye zoni yao tu, wanapasiana pale, wana buy time, na kuna mpinzani ambaye ku press kuanzia juu sio utamaduni wake.